Maandalizi ya maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi nchini Labour Day yanatarajiwa kukamilika kufikia Jumamosi jioni katika uga wa Nyayo jijini Nairobi. Kama desturi kila Mei Mosi, Wakenya humiminika katika bustani ya Uhuru Park kuadhimisha siku hiyo kwa matamanio ya tangazo la nyongeza ya mishahara kutoka kwa rais. Ila mwaka huu wa 2022, hafla hiyo itafanyika uwanja wa Nyayo kuanzia saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki, kufuatia ukarabati unaoendelea katika bustani ya Uhuru Park. Kukamilika kwa maandalizi ya sherehe hizo kumechelewa kufuatia sherehe za Ijumaa za misa ya kitaifa ya Rais mstaafu Mwai Kibaki aliyeaga Aprili 22 na kutarajiwa kuzikwa Jumamosi nyumbani kwake Othaya.
Niliuliza, in whose hands are you safe?
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa shirika la vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, Rais Uhuru Kenyatta ataongoza maadhimisho haya ya kitaifa, sherehe ya mwaka huu ya Labour Day ikiwa ya mwisho kwake Rais Kenyatta, kwani atakuwa na staafu baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Hawa watakuwa wana inspect kiwanja on Saturday. Nyayo Stadium ni kubwa sana. Siku ya Jumapili mujae sana. Mgeni wa heshima ni rais anakuja. Viongozi wote tumewaandikia, yeye ameconfirm, baba ameconfirm, hao wengine hawajaconfirm, lakini tunawatarajia kiti yao iko.
Atwoli aliongoza baadhi ya viongozi wa wafanyikazi wa viwanda katika makao makuu ya COTU jijini Nairobi. Alikuashiria kuwa yeye binafsi atataka jawabu kutoka kwa Rais Kenyatta, yani kwa nini pesa za wafanyikazi wa Kenya zimetokomea katika sakata za ufisadi, kuzorota kwa uchumi na pia Wakenya wengi kupoteza kazi zao.
Iko mambo yangu tumetengeneza na hawa, nataka kumuuliza Uhuru Kenyatta. Hata yeye tutamuuliza, kwa nini uliwachilia huyu jamaa akatuibia? We must ask him. We must ask him.
Kwenye hafla hiyo ya Alhamisi, kiongozi huyo wa COTU aidha aliwakaripia vikali na kuwakosoa wote wanaopinga azma ya Raila Odinga ya urais wa Agosti 9 na kusema kwamba wafanyakazi nchini watashuhudia hali ngumu sana ya uchumi ikiwa wapinzani wake Odinga wataongoza taifa hili.
Ndio tukarudi tukasema let us sit down and reassess ourselves. Kama hii mrengo ingine inaweza kuchukua serikali, they are interested in business. Sisi kama wafanyikazi tutakuwa wapi?
Baadhi ya mashirika ya kupigania maslahi ya wafanyikazi nchini kama vile FKE yameitaka serikali kutumia maadhimisho ya sikukuu ya wafanyikazi nchini ili kusawazisha mishahara ya wafanyikazi na kutoa nafasi katika ukuaji wa sekta ya biashara nchini. Kwenye mkao na wanahabari, mkurugenzi mkuu wa shirika la wafanyikazi nchini FKE Jacqueline Mugo alibaini kuwa tangu ujio wa mkurupuko wa COVID-19 wafanyakazi walipunguziwa mishahara, jambo ambalo limechangia pakubwa kudorora kwa sekta ya biashara.
We're also speaking at a time when we are heading for Labour Day, and already there are discussions about an increase in the statutory minimum wages, which is the entry point into employment for Kenyans. Again here, the Federation appreciates the challenges that our ordinary brothers and sisters are facing. We know times are hard, the cost of living is high, people cannot afford to put food on the table, they're having challenges in transport. So we know that there is suffering and that Kenyans are struggling. But at the same time, enterprises are struggling. So we would like the discussions around Labour Day to be focused on an assessment of the current economic situation in the country.
Lililosalia sasa ni kusubiri maadhimisho ya sherehe hizo ili Wakenya basi waweze kubaini ikiwa rais atatangaza mbinu kabambe za kuimarisha uchumi na kuhakikisha kuwa mfanyakazi humu nchini hadhulumiwi na mwajiriwa wake na pia kupata nafasi murwa kabisa ya kununua bidhaa kwa bei nafuu. Dickson Luvanda, DiraYaHopeTV.